Tangu kahawa ilipoanzishwa kama zao la biashara Tanzania, imekuwa kiini cha maisha ya jamii na alama ya utambulisho wa taifa.
Kahawa Festival ni forum ambayo iliandaliwa kwa mambo mahususi kama 8. La kwanza kabisa lilikuwa ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunahamasisha unywaji wa kahawa nchini. Tukaona tuwe na Kahawa Festival. Lakini la pili, Kahawa Festival ilikuwa ni kushowcase kwa wanywaji na watu wengine wote ubora wa kahawa yetu na diversity. Unapokunywa kahawa kutoka eneo moja kwenda lingine, basi unaonyesha ile ubora wake na diversity zake.
Tamasha la Kahawa Festival 2025 linashirikisha historia hiyo na kuibua hadhi ya zao hili kama kivutio cha utalii wa kitamaduni kwa kuwaruhusu wageni kushiriki moja kwa moja katika shughuli za kahawa kuanzia shambani hadi kwenye kikombe.
Kahawa Festival hii inahamasisha tourism pamoja na cultural exchange. Tumeona ukaangaji wa kahawa ulivyokuwa unaofanyika kienyeji, watalii wanavyokuja, kuna ecotourism, wenzetu wa KNCU wana shamba kahawa somewhere, wazungu wakija, wageni, watalii wanakwenda, wanachuma kahawa, wanamenya, wanakaanga, wanakunywa.
Likiwa linaingia katika msimu wa sita, tamasha hili pia limeibua fursa mpya za ajira kwa vijana kutoka shambani, ugani, ukaangaji, usafirishaji na uuzaji, ikichangia kuongeza thamani ya zao la kahawa na kuchochea maendeleo ya kijamii.
Kama tunavyotambua kwamba asilimia 93 ya kahawa yetu inayozalishwa inapelekwa katika nchi za nje. Kwa hiyo tumekuwa nyuma sana kwa muda wa miaka mingi kwamba utumiaji wa ndani ni kama asilimia 7, lakini malengo yaliyowekwa sasa hivi mpaka tukifikia 2030 tufikie asilimia 15 na zaidi ya unywaji wa ndani.
Kunywa kahawa ni jambo ambalo kidogo tupo nyuma. Kwa hiyo tunasherehekea tukihamasisha unywaji wa kahawa, na kauli mbiu kahawa ni ibada, kwamba kila siku unapoamka fikiria kuhusu zao la kahawa.
Mgeni rasmi katika uzinduzi wa msimu wa sita utakaoanza Oktoba 3 hadi 5 mwaka huu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amepongeza juhudi za Bodi ya Kahawa Tanzania katika kuandaa tamasha hili kwa lengo la kuinua sekta ya kahawa na kuipa nafasi Tanzania kwenye ramani ya kahawa duniani.
Sasa hapa ni lazima tuzungumze kidogo. Hapa nimeambiwa kuna makampuni, kuna wakulima na nini. Mwaka jana kama mtakumbuka nilisema brandi yetu sisi ni kahawa. Humu ndani kiuliza watu wote ambao wenye umri kuanzia labda miaka 40, 45, 50, 60 na kuendelea, wamesomeshwa na kahawa. Kweli si kweli? Lakini leo kila mtu kule mlimani anakata kahawa ili ajenge nyumba. Sasa hili jambo hili litatufikisha mahali sio mahali pazuri. Kwa hiyo mkurugenzi, mwenyekiti na watumishi wa bodi ya kahawa, tutakuwa tunapiga kelele kila siku, kahawa, kahawa festival, yani tunapiga kelele kama ulivyokuwa umesema hapa, ajira kwa vijana na nini na nini, hakuna faida, kwa sababu kahawa yote inafanya nini? Inakatwa.
Zaidi ya biashara na ajira, kahawa pia imechukua nafasi katika siasa na maamuzi ya kijamii. Vijiwe vya kahawa vimetumika kama majukwaa ya mijadala ya kisiasa na mikutano ya kampeni kuonyesha jinsi zao hili linavyoweza kuwa daraja la mawasiliano na mshikamano kwa jamii.
Sasa hivi hii kahawa ni kahawa ambayo sasa hivi ukizungumza tuko kwenye msimu wa kutiki. Kwa hiyo hii kahawa ndio inajadili wajumbe na wagombea sasa. Ukiona kwenye vile vijiwe, sasa hivi tunatoa elimu kule, nafikiri watakuwepo hapa, na vijiwe vile bodi ya kahawa inatoa elimu ya utayarishaji wa kahawa.
Kahawa Festival 2025 inatarajia kuvutia maelfu ya wageni wakiwemo watalii, wawekezaji, wakulima na wapenzi wa kahawa, kuendeleza utalii wa kitamaduni na ecotourism, huku ikichangia uchumi wa ndani na kudumisha urithi wa taifa. Kutoka shambani hadi kwenye kikombe, kahawa inabaki ishara ya utambulisho, mshikamano wa kijamii na historia ya taifa. Kahawa Festival 2025 inathibitisha kuwa zao hili linapita katika mipaka ya biashara.
Likichangia maendeleo ya ajira na utalii wa kitamaduni Tanzania. Dickson Busegaga, Clouds TV, Moshi.